Ambia malengo yao na sisi tukakumbatia ule mradi.
Mshukiwa mkuu wa mauaji ya kinyama ya msichana mmoja aliyepatikana ameuawa na kuzikwa eneo la Nyaosi katika kaunti ya Nyamira alikana mashtaka katika mahakama kuu ya Nyamira. Aidha, mshukiwa huyo kwa jina Gideon Makori alisema hakuhusika kwenye mauaji hayo ya kinyama na kumwomba Jaji Wilfrida Okwany kumwachilia kwa dhamana. Hata hivyo, kiongozi wa mashtaka alipinga ombi hilo akisema huenda mshtakiwa akatoweka na hata kujiweka kwenye hatari ya kushambuliwa na umma iwapo ataachiliwa. Mshukiwa huyo kwa sasa anazuiliwa hadi tarehe 14 mwezi Oktoba kesi hiyo itakapotajwa tena.
Yes, Mr. Ondigo. I have carefully considered the rival submissions on the issue of bond. The court is of the view that the fears raised by the prosecution over the accused's suitability to be released on bond can only be debunked through an independent report by the probation officer before the court can give any further directions over the same. Consequently, I direct the probation officer to prepare and file a pre-bail report for this court's consideration before the next mention date.